Kaimu kamanda wa polisi mkoa mjini Magharibi Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Abubakar anazungumza namna ya jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi vilivyofika katika eneo hili la tukio mara baada ya kupata taarifa ya kutokea kwa mlipuko huo.
Hivi punde kama mlivyosikia taarifa kutoka kwa kaimu wa mamlaka ya uwanja wa ndege, sisi kama jeshi la polisi tulipata taarifa kutoka kwenye vyombo vya usalama vilivyopo hapa uwanja wa ndege kwamba kulikuwa na tishio la mlipuko wa bomu ama kutegwa kwa bomu katika Terminal 3. Baada ya kupata taarifa hizo, kama kawaida sisi kama jeshi la polisi kwa mujibu wa taratibu ya kazi zetu, tuliweza kufika haraka kwenye eneo la tukio. Tumefika eneo la tukio tukakuta kweli hali hiyo ipo, lakini kwa umahiri wa wahusika wanaohusika na uteguzi wa milipuko hiyo, bomu hilo liliweza kuteguliwa, na kwa bahati nzuri sisi kama jeshi la polisi tuliweka vizuizi na kuhakikisha kwamba raia wanakuwa salama. Tuliwatoa na kuwaweka katika eneo salama. Zoezi hilo limefanyika kwa usalama na hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa binadamu na kwa uwanja kwa ujumla. Hivyo tunashukuru kwa mashirikiano ambayo tuliyapata hapa, na kwa wananchi tunawatoa hofu, hali iko vizuri mpaka sasa hivi. Usafiri uliweza kuendelea na ndege ziliweza kuendelea na abiria walirudi katika vyombo vyao vya usafiri na wameondoka salama na hakukuwa na matatizo yote. Kwa hiyo nawatoa hofu wananchi, kama mlivyokuwa mmesikia, hakuna madhara yote yaliyotokea baada ya tukio hilo.